We are dealing with the underworld part 3.
Tunashughulika na kuzimu sehemu ya tatu.
Si ndio?
Yes.
Tulianza, tunaendelea.
Yes.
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 And I promised 4 parts.
Na niliahidi sehemu 4.
This is the third one.
Hii ni ya tatu.
Next week we are doing the fourth one.
Wiki ijayo tunafanya sehemu ya 4.
I want you to nataka uelewe kitu kimoja, mwana Mungu.
I want you to understand one thing, child of God.
You are blessed
Umebarikiwa
to hear the things that I bring to you.
kusikia mambo ambayo ninakuletea. Amen.
And I'm not just telling you, sikwambii tu
I am not just telling you to make you feel happy.
kukufurahisha. You are blessed.
Umebarikiwa.
One day,
Siku
the people will realize that the gift of God was in their midst.
moja watu watakuja kugundua kwamba karama ya Mungu ilikuwa katikati yao.
I pray that day comes
Ninaomba hiyo siku ije
and the people of God realize that there was grace in our midst.
na watu wa Mungu wagundue kwamba kulikuwa kuna neema katikati yetu.
You see, when you are taught to go to Jesus
Unaona, ukifundishwa kwenda kwa Yesu
on your own, somebody is guiding you to go to Jesus.
peke yako, mtu anakuongoza kwenda kwa Yesu.
That is a true church of Jesus.
Hilo ni kanisa la kweli la Yesu.
You need to know God by yourself.
Inabidi umjue Mungu wewe mwenyewe binafsi.
It's called a personal relationship with God.
Inaitwa mahusiano binafsi na Mungu.
No matter how much your spiritual leader,
Haijalishi kwa kiasi gani kiongozi wako wa kiroho
you will physically or spiritually walk with him.
utatembea naye kwa namna ya mwili ama rohoni,
The man has to get to a point to help you know Jesus on your own.
lazima afikie mahali ambapo atakusaidia kumjua Yesu wewe peke yako.
Yani mtu wa Mungu kutoka kwa Mungu kuna muda lazima akufikishe kwenye kumjua Yesu binafsi.
The man of God should come to a point where he let you to know Jesus by yourself personally.
And that's when we say you have matured.
Na hapo ndipo tunasema umekuwa kiroho.
Now, what I have taught you,
Sasa nilichokufundisha,
teach others.
wafundishe wengine.
Bring others to Jesus.
Walete watu wengine kwa Yesu.
Something that I don't think you're trying to do
Kitu ambacho sidhani kwamba tunajaribu kufanya katika kanisa hili.
in this church. I don't think so. We have such a spirit
Sidhani kwamba tuna roho ya namna hiyo,
to take so that I can go and share with others and bring them to Jesus.
kuchukua ili kwamba niende nikawashirikishe wengine niwalete kwa Yesu.
But that is the order of things.
Lakini hivyo ndio utaratibu wa mambo.
A man of God
Mtu wa Mungu
must make you to become a teacher of others.
lazima akufanye uwe mwalimu wa wengine.
You are a disciple now.
Wewe ni mwanafunzi sasa hivi, inabidi ulete wanafunzi zaidi.
You need to bring disciples. You need to become a disciple.
Inabidi ufanyike mwanafunzi.
And then God will give you disciples.
Alafu Mungu atakupa wanafunzi.
It's a circle.
Ni mduara unaojirudia.
It's a pattern.
Ni mfumo unaojirudia.
But I don't think you are trying to do that.
Lakini sidhani kwamba unajaribu kufanya hilo.
I want you to ask your neighbor,
Nataka umuulize jirani yako
everything that you are hearing in this place,
kila kitu ambacho nakisikia mahali hapa,
all the teachings,
mafundisho yote, tafadhali muulize jirani yako,
please ask your neighbor, where are you taking them?
unayapeleka wapi yote haya?
What are they for?
Ni kwa ajili ya nini yote haya?
Naomba muulize please. Muulize hivyo hivyo, haya hivi vitu vyote unavyofunzwa hapa ni vya nini?
All these things you have been taught here, what are they for?
Chukua jibu. Mwambie naomba unijibu please. What are they for? Ukifikiria hivyo then unaanza kujiuliza sasa, because if it's all, kama ni kanisa tu kawaida,
If it's normal church,
we don't need revelations.
hatuhitaji ufunuo.
The revelation is already given to you, called Jesus Christ.
Ufunuo umeshapewa kwako, unaitwa Yesu Kristo.
Si ndio?
Yes.
Yaani sidhani kama makanisa ya kawaida ya Kitanzania ya kidini yanaendaga kina hivi. Mimi sidhani. Sijui, lakini sidhani.
Hapana.
Yaani kuna, imagine you know Tartarus. Wewe Tartarus itakusaidia nini? Look at your neighbor, say neighbor.
Mwangalie jirani yako, mwambie jirani,
One day you go to Tartarus, you know it already.
siku moja ukaenda Tartarus, tayari unapajua.
Can you imagine? And then you are not surprised. You're like, oh, so hapa ndo prophet aliponiambia.
Aushangai.
Okay. And tayari unajua kwa nini uko hapa, because if you're in Tartarus, so you're waiting for judgment there, okay?
Wewe unasubiri hukumu.
But my point ni kwamba,
But my point is,
why do you think, kabisa, let's talk kama marafiki, why do you think wewe umeruhusiwa kusikia na kujua na kuelewa vitu kama hivi?
kwa nini unadhania you have been
Yani let's try to enter the mind of God. Mungu anawaza nini kukupa wewe what is information? Taarifa kama hizi.
taarifa?
Tulijifunza 18 angels the other month, mwezi uliopita nadhani.
Yes.
Yes. What for?
Ni kwa ajili ya nini?
Michael and Gabriel is enough, son.
Yes. Mikael na Gabriel au wanatosha sana.
Wameandikwa in the Bible tena.
They have been written in the Bible already.
It's enough.
Inatosha.
But why God anaenda extra mile kwenye sisi kutupeleka kina kidogo?
Lakini kwa nini Mungu anaenda ndani zaidi to take us deeper?
Mwangalie kwa mara ya mwisho, mwambie unadhani ni kwa sababu gani? Ili uolewe, uingie kwenye ndoa with such information, what for?
Unatafuta taarifa kwa ajili ya nini?
Ili upate kazi. You don't need all this kupata kazi.
You get a job, hauhitaji haya yote.
Then you realize kwamba Mungu anakufungua akili.
Utakuja kugundua that God,
God is opening up your understanding.
Mungu anafungua ufahamu wako
Not only ili ujue kama kuna hiki na kile. No, no, no. So that you may go and assist others.
ili uende na kuwasaidia wengine.
Yani chuo hiki, naomba niite chuo kwa sababu hiki ni chuo kabisa.
This is a proper university.
Chuo hiki
This university.
ni kwa ajili ya kutengeneza. Ndio maana mimi chuoni kwangu ukikaa mwaka we mwamba sana.
Thank you. Kabisa.
Kwa sababu ni vitu kidogo ambavyo vinahitaji na wewe uwe willing.
Because ni vitu ambavyo vinahitaji hiyo.
Yaani ukija haraka haraka tu nimeenda kanisani na namtafuta Mungu anibariki, you will slow down a little bit.
Yes.
Yaani utagundua kumbe mambo hayako hivyo. And this is when you know the gift, kuna tulisoma, yes, we read kwamba the gift of the Spirit of God is one.
Roho wa Mungu tulisoma kwamba ni mmoja,
But the giftings are different.
lakini karama ni tofauti.
The operations of the giftings are different.
Utendaji kazi wa karama hizo ni tofauti.
The manifestation of the gifts is different.
Udhihirisho wa karama ni tofauti.
Sasa kwa watu wa Mungu wote, Mungu ameona wewe unafaa kwenye udhihirisho huu, utendaji kazi huu, namna hii ya upande wake Roho Mtakatifu.
Yes. This side of him, the Holy Spirit.
Can you imagine?
Yes.
Kwa Ndani yako Mungu ameona kitu fulani special sana.
So in you God has seen something very special.
My problem is that I don't know that you know that you have something special.
Shida yangu ni kwamba sijui kama unajua kwamba una kitu special.
That's why right now you feel like sleeping already.
Ndio maana sasa hivi unajisikia tayari kama kulala.
Yani kwa hivi niliruhusu uombe ili uamke, but now you're already, battery is low again. Can you imagine your neighbor ameshajisikia kusinzia kabisa as I'm speaking sasa. Sijaanza hata the topic ya leo. Look at your neighbor, say neighbor,
Mwangalie jirani yako, mwambie jirani, tafadhali,
please, ninakusii
I beseech you,
kajitafakari.
go and think, meditate on yourself.
Mwambie kajitafakari.
Go and meditate on yourself.
Kwa nini upo kwenye elimu hii?
Why are you in this kind of education?
This knowledge, narudia tena, huhitaji ili upate kazi. Kama ni issue ya kazi hizi za kawaida tu, niombee nipate kazi. Do you know there are people wamekusanya maelfu ya watu kupiga wachawi?
Unajua?
Do you know that?
Unajua hilo? Yes, fine.
Si mnazijua kuna ibada zile wana, umenielewa right?
Yes.
Wewe ni mchawi wa grade gani? Ulikuwa chifu wa mimi baba nilikuwa mchawi wa Kikuyu. Bibi yangu akanipa, and people are like, wow, that's the power of God.
Watu wanashangaa.
Witches.
Hiyo ndo nguvu ya Mungu sasa.
Kwa sababu unaweza ukawa unakuja hapa afu unajiuliza mbona prophet adeal na wachawi wa maishani mwangu?
Wachawi.
We don't need to do that. I need ukinisikiliza and understand levels ninazokupeleka, you look at a witch and say, sihitaji hata kufungua kinywa changu.
Hatuhitaji kufanya hivyo. Yes. Utamwangalia mchawi na kusema, I don't even need to open my mouth.
And I'm not saying it kama mtu asiye na, unajua kuna wale watu wanaongea kama mtu asiye na maarifa ya, no. I'm literally saying kwamba kuna level za umu ni sio level za kulogwa.
Ninasema the levels of this place is not levels for you to be bewitched.
Sio
Yes.
hata kidogo. Yaani ni level ambazo wewe mwana Mungu unalogwaje? Hebu ngoja nikuulize wewe, you know Zion.
Unajua Sayuni?
Turn to your neighbor, say neighbor, where is Zion?
Sayuni iko wapi?
Muulize Sayuni ni nini?
What is Zion?
Muulize akupe jibu, mwambie nipe jibu uncle. Eh? Eh? What is Zion?
Sayuni ni nini?
Nishaeleza, right? Okay, now what is Zion?
Yes. Sayuni ni nini?
Ni? Hello? Apostle, get a mic.
Yes.
Choose anyone.
Anyone.
Sayuni ni mlima wa Mungu.
Huh?
Ni mlima wa Mungu.
Kilimanjaro ni mlima wa nani?
Ni mlima wa Mungu Kilimanjaro pia, ila mlima ulio juu zaidi ya milima yote ambao uko mbinguni.
Ambao upo
Mbinguni.
una nini?
Ni mahali ambapo malaika wanapanda na kushuka, juu yake kuna kiti cha enzi.
Juu yake kuna
Kiti cha enzi.
Zion is where God dwells.
Sayuni ni mahali Mungu anapoketi.
Or should I say the manifestation of God?
Ama niseme udhihirisho wa Mungu.
Because God doesn't dwell in Zion.
Kwa sababu Mungu haishi Sayuni.
But the manifestation of God lives in Zion.
Lakini udhihirisho wa Mungu unaishi Sayuni.
Si umeelewa?
Yes.
Mungu hawezi akaishi kwenye kitu kilichoumbwa.
God cannot live in something that was created.
Mungu anadhihirika kwenye kitu kilichoumbwa.
God manifests in something that is created.
That's why sasa hivi hapa umeambiwa Baba na Roho na Mwana wote wanakaa ndani yako, but you know they are in heaven. You know, you know.
Lakini unajua wako mbinguni.
Okay, all right. All right. But umepokea pia, umeikubali kwamba wanaishi ndani yako, but you know.
But you have received, you accepted it.
Lakini unajua.
Because it doesn't make sense kama yuko ndani yako afu unainua mikono juu, Baba katika jina Baba. Sijui umenielewa?
Yes.
So it's the manifestation of God in us, not God.
Kwa hiyo ni udhihirisho wa Mungu ndani yetu, sio Mungu.
He lives in eternity.
Anaishi katika umilele.
Yani aliumba hiyo Sayuni, Sayuni imeumbwa, aliiumba afu
Zion was created, he created,
akaruhusu kitu kionekane ili tujue ni yeye.
and he allowed something to be seen so that we may know it's him.
Si umeelewa? So when you go to Zion pale, you are bowing to light.
Unaisujudia nuru.
Then you say, I saw God 3 times.
Nilimwona Mungu.
Nimeona Mungu mara tatu.
3 times.
You saw light. Prophet David Richard, you saw light.
Uliona nuru. Uliona nuru.
And in light you saw one that looks like a man.
Uliona yule ambaye anafanana na mwanadamu.
Turn to your neighbor, say neighbor, Mungu atakuruhusu uone anachotaka yeye uone.
God will allow you to see what he wants you to see.
Si ndio?
Yes.
So naomba ukajitafakari sana kwamba all right, mimi niko kwenye hii huduma, nimeamua kufuata hii mambo. This is not just an ordinary church. This is a place ambapo kwanza knowledge is key.
Ili sio kanisa tu la kawaida, hapa ni mahali ambapo first of all maarifa ndio msingi.
Knowledge is a priority in this house.
Maarifa ndio kipaumbele mahali hapa.
Kwa sababu kuna nguvu katika maarifa.
Because there is power in knowledge.
Ndio maana nikakwambia
That's why I told you
kinachofanya mtu atawaliwe,
what is making someone to be ruled.
for somebody to rule over another person,
Ili mtu atawale juu ya mtu mwingine
it is knowledge.
ni maarifa.
Bas, watu wangu wanaangamia kwa kukosa.
Maarifa.
So even God puts knowledge as a priority.
Kwa hiyo hata Mungu anaweka maarifa kama kipaumbele.
Sasa watu hawapendi maarifa, wanapenda nguvu ya maarifa.
Now the people doesn't like knowledge. They like the power of knowledge.
Yaani wewe maarifa kaa nayo, wewe nipige power. Si umeelewa? Yaani mimi nikija kwako wewe usitaki kuniongelesha mambo mengi.
Yes. When I come to you, don't talk to me.
Ninaumwa.
I am sick.
Niombe.
Pray for me.
Don't teach me how unafanya uponyaji.
Usinifundishe,
Don't teach me. Keep it to yourself. You pray for me now.
we niombee sasa hivi.
Ila namna kwamba okay, njoo nikuelekeze namna ya kutunza na kukuza neema ya uponyaji.
Come now, I teach you how to maintain and grow the grace of healing.
Mtume weka nayo tu.
Apostle, remain with it.
Si ndio?
Yes.
Mimi niambie nikanyage wapi afu nitakanyaga.
You just tell me where I should step upon and I will step on that place.
Look at your neighbor, say neighbor,
Mgeukie jirani yako, mwambie jirani.
you will die.
Die.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
All right. Let's get our board ili tuandike haraka haraka please. Naomba tuifute vizuri tu. Get your Bible and then let's open one scripture.
Tufungue andiko moja.
Yesu Kristo, wewe ni mfalme. You are Messiah. You are holy. Hebrews 13:5. Waebrania 13:5. Naomba tusome, naomba media you put that scripture. Waebrania, Hebrews
Waibrania
13:5. 13.
13:5.
Yeshua HaMashiach, Jesus Christ, you are Messiah. Yeshua HaMashiach, Jesus Christ, you are Messiah. You are holy. Years ago, I heard angels singing two songs.
Miaka iliyopita nilisikia malaika wakiimba nyimbo mbili.
I love to love you, Holy Jesus, my love for you. You know, turn to your neighbor, say neighbor,
Mgeukie jirani yako mwambie jirani,
I don't know a person that claims to encounter God more than this guy standing in front of me.
simjui mtu ambaye anadai kumuona Mungu kuliko huyu anayesimama mbele yangu.
No. Nimeongea lugha ya kiugeni, naomba tu translate tu kabla hujapiga makofi. Labda anaweza kagoma.
Yes. Yeah.
So turn to your neighbor, mwambie jirani, katika maisha yangu mimi
Jirani, in my life
sijawahi kukutana na binadamu
I've never met a man
anayedai kaonana na Mungu kuliko huyu unayemsikia sasa hivi.
that is claiming to see God more than this one that you are hearing right now. Yes, Father.
When you have had the privilege
Ukipata nafasi
for God to allow himself to be real to you.
Mungu kujiruhusu mwenyewe kuwa halisi kwako.
Kama binadamu mwingine utapitia changamoto, lakini yani utaona kawaida tu.
You will see it as just normal.
Yani kuna ile kwamba hili nalo litapita tu.
This also will just pass.
Sijui umenielewa? Yani kwamba kama kufa ningekuwa nishakufa siku nyingi sana.
Amen. If it's dying, I could have been died many years ago.
Kama aibu nimeshaaibika sana.
If it's shame, I've been gone through shame a lot of times.
There is something that is developed inside of you
Kuna kitu ambacho kinakuwa kimekuzwa ndani yako.
that ni sawa tu.
It's okay.
Turn to your neighbor, say neighbor, it is fine.
Mwambie jirani yako ni sawa tu.
Inapunguza nguvu ya kuji, wanasema to justify yourself.
Kujihesabia.
Inapunguza nguvu ya kutumia nguvu nyingi ku prove a point.
Inaepusha kutumia nguvu nyingi ili kujaribu kumwaminisha mtu.
Kumwaminisha mtu kitu chochote, achana na mambo ya kanisani, anything.
Anything.
Ni sawa.
It's okay.
Sijui umenielewa? Yaani ushafika level ambayo unaona sasa huyu binadamu huyu si ni sawa tu.
Yes. It's just okay.
Some of us, we are in a season where everything is okay. It's fine.
Tupo kwenye majira ambayo kila kitu ni sawa.
Mwangalie jirani yako, mwambie ni sawa.
Ni sawa.
Tembea sawa, tamba sawa. Zile pressure kurushwa roho, Waswahili anasema no. Wewe ukairusha roho yangu hivi kirahisi rahisi. Nini bana? Ni sawa.
It's okay.
Wanakuja na mapanga, ni sawa.
They're coming, they're coming with it.
Mbona wewe you're worried more than me ambao wananijia?
It is okay. Yeah.
Ni sawa.
It is fine.
Let me tell you, mimi nimeanza kusikia watu, people are coming against me, wanakaa kikao tangia mwaka juzi. I've been waiting for people to come.
Nimekuwa nikisubiria watu waje.
They are not coming, son.
Hawaji.
Na nimeambiwa wanaishi Dar es Salaam, but they are not coming.
Lakini hawaji.
Did you hear that?
Yes, father.
Kuna watu wamekaa kikao, wanakudiscuss, wanasema wewe ni nini? Mbona hawafiki? 3 years, I swear Mungu ananiona.
Miaka mitatu.
They are not arriving. Ni sawa.
It is fine.
Haya, let's finish leo. Oh, tulikuwa na, give me number 1. Tutasoma my nani Hebrews, eh? Kaa karibu na hiyo.
Yes.
Kaa karibu na hiyo Waebrania, please. Talk to me. What was number 1?
Ya kwanza,
Mnaipenda hiyo. Haikuwa hiyo bana. Eh? Hell. Aha. Namba 2. Hades, eh? Hades. Aha.
Sheol. Si ndio? Aya, the fourth one, Tartarus. Aha. Paradise, eh? Okay, let's write it. Paradiso, si ndio?
Yes.
Aha. Valley of the Dead, eh? Si ndio? Jehannam. I think nadhani hapa ni you, something like that.
Yes.
Si ndio? Eh?
Yes.
Jehannam au lake of
Lake of fire. Ziwa la moto.
ziwa la moto, lake of
Fire.
fire. Aya. Nadhani we did this.
Yes.
We did this and this.
Yes.
Yes?
Yes.
Hii tayari, hii tayari, na hii tayari. If I'm right.
Yes.
Yes? So we are remaining with 2, 2.
Yes.
So we do 2 today, we do 2 next week.
Yes.
I choose.
Chagueni.
Kubalianeni kwanza. Hell. And then? Yeah? Hell and then? Aya, nini na nini? Hell sawa, tumekubaliana, yes? The second one? Hey. Valley of the Dead. Uh-uh. Watu hawajakubali. Lake of fire. Valley of the Dead. Lake of fire. I'm confused. I'm officially confused. Okay, Valley of the Dead, lift up your hands. Bonde la wafu.
La wafu.
Inua mikono yako juu. Hii marks zimewapita leo. Jehannam. Jehannam.
Ana.
Hallelujah. All right. All right. All right. So we begin with hell.
Kwa hiyo tunaanza na,
Okay, so let's relax and learn.
kwa hiyo tu relax na tujifunze.
What is hell? Hell kwa Kiswahili ni kuzimu.
In Swahili it is kuzimu.
Uzuri au ubaya wa Kiswahili ni, yani kuzimu bana ni anything that is happening down there.
Chochote ambacho kinatokea huko chini.
Ndo, si ndio? Yani Tanzania, even the marine world ni kuzimu.
Hata ulimwengu wa majini it is hell.
Yani the kingdoms that are under the ocean and the rivers ni kuzimu.
All of them is the underworld.
But sisi we are not everyone. We learn with details. Sijui umenielewa?
Tunajifunza kila kitu kwa usahihi.
Yani wewe ukaja tu nikakwambia that's it. Huko chini ni kuzimu. No, that's not true.
Sio kweli.
Ni kama vile mtu aseme hapa ni duniani. Yes, but there are continents.
Lakini kuna mabara tofauti tofauti.
There is the Asians, the Africans, si ndio? The Europeans.
Yes.
Kwa sasa ukiniambia tu, when you just come and say duniani, you have not really given me details.
In the world. Haujanipa kimoja mahali sehemu moja moja.
So viewers all over the world, we are dealing with hell tonight.
Kwa hiyo watazamaji ulimwenguni kote, tunashughulika na kuzimu usiku wa leo.
And then we are dealing with the lake of fire.
Alafu tunashughulika na ziwa la moto.
Now, what is hell?
Asa kuzimu ni nini?
And hell, ambao kwa Kiswahili tumesema ni nini?
Kuzimu au motoni.
Kuzimu, kuzimu. Si ndio?
Yes.
Au kuzimuni?
Kuzimu.
Kuzimu. All right. Now, hell
Kuzimu
is when Narudi nyuma kidogo. I'm going back a little bit.
Ninarudi nyuma kidogo.
Apostle, make sure viewers are hearing you.
Yes, Father.
Sound should be proper on YouTube and make sure you're recording media. No scratches. Thank you. Now, Tartarus,
Asa Tartarus, unakufa
you die or
au
you are taken.
unachukuliwa.
Let's call it taken.
Tuite kuchukuliwa.
The death in Tartarus is fake.
Mauti Tartarus sio halisi. Yes.
It's not the day God decided you die.
Sio siku ambayo Mungu aliamua kwamba unakufa.
Si ndio?
Yes.
It's not.
Sio.
Yes?
Yes.
Hello?
Hello.
Even in Tartarus, there is death.
Hata Tartarus kuna kufa.
There is aging.
Kuna kukua.
Niliongea kitu kama hiki.
Yes.
Unazidi kuzeeka. Why?
Kwa nini?
They buried a dog,
Walizika mbwa
a log, gogo.
gogo.
You were physically taken,
Ulichukuliwa kwa namna ya mwili kabisa.
but
Lakini
we buried something that looks like you.
tulizika kitu ambacho kinafanana na wewe.
We had a situation kama hii Tanzania. Ziko nyingi, yani ni mamilioni ya Watanzania, millions of human beings have died a fake death.
Mamilioni ya wanadamu wamekufa kifo ambacho sio halisi.
Okay?
Yes.
This place, you die, but you are not dead.
Mahali hapa unakufa lakini kimsingi haujafa.
Let's not even say you died. Maana labda itakuchanganya. This place, you are taken by devils
Mahali hapa unachukuliwa na mashetani au wachawi.
or witches. You are not dead,
Haujafa
but you are not living on earth.
lakini pia hauishi duniani.
You know, we have viewers all over the world. There's somebody that has never been to Africa watching me. Hawezi akaelewa ninachoongea.
Kuna mtu ambaye hajawahi kuwa Afrika ananitazama, they cannot understand what I'm talking about.
At least Mtanzania ataelewa kama kuna mtu amechukulia msukule. Unaweza ukaelewa kama msukule ni mtu ambaye yuko hai kabisa physically, ndio maana anakatwa ulimi. Ulimi unayokatwa is not a spiritual ulimi, it's a physical one. Sijui umeelewa.
Yes.
Msukule akiwa anaenda kulima kwenye shamba la mtu, kinachokufanya wewe usione sio kwa sababu yeye ni roho, ni kwa sababu amepakwa dawa, ila ni physical person.
Lakini ni mtu kabisa.
Misukule sio roho.
Zombies are not spirits.
Ndio maana nikakwambiaje, wewe umekuja kujifunza haya mambo kwa ajili ya namna. Wewe unataka nini wewe?
What do you want?
So when you are taken through witchcraft,
Kwa hiyo ukichukuliwa kwa namna ya kichawi,
through sorcery, to go and serve
ukaenda ili utumike,
maybe a witch in your family
labda mchawi katika familia yako,
to do what they want you to do, you become a slave, a spiritual slave.
unakuwa mtumwa wa kiroho.
Yes, very possible.
Inawezekana kabisa.
You become a spiritual. People have people as slaves.
Watu wana watu kama watumwa wao.
And the funny thing,
Alafu kitu cha ajabu,
slavery is still happening in the kingdom of darkness.
utumwa bado unaendelea katika ufalme wa giza.
Yani kwamba people are selling people to people.
Watu wanawauza watu wengine kwa watu.
Kabisa.
So in our physical world, slavery is no longer happening.
Kwa hiyo katika ulimwengu wa mwili tunaoishi, utumwa hauendelei tena.
But in the spirit world, not even in the spirit world, let me say in the somewhere in the spirit realm,
Lakini katika ulimwengu wa roho, mahali fulani katika ulimwengu wa roho,
the business is booming.
biashara inaendelea sana.
People are selling people
Watu wanauza watu
spiritually.
kiroho.
I'm speaking spiritually.
Ninaongea kiroho.
Because these days tunaangaliwa na watu wanataka kutufungia makanisa, umeona wapi? Spiritual knowledge, si ndio? Naruhusiwa, right?
Ni maarifa ya kiroho, yes.
Sababu sasa tutazuiliwa kuongea mambo ya rohoni sasa. Tutasema he, huyu muiteni tumuoji. Ehe, watu wana spiritually sasa.
Ni kiroho mheshimiwa.
Hallelujah.
Amen.
All right. So umeelewa hii?
Yes.
Now, what's the difference between this and this?
Nini kati ya tofauti ya ukifa hapa
When you die here by God.
kwa Mungu,
Okay, umenielewa nikisema by God? Your dates, your days,
siku zako
you are supposed to die in 2068.
takiwa kufa 2068,
2068. 2068 imefika na ndani ya huo mwaka ulitakiwa kufa mwezi wa 5. You are supposed to die in 2068 in the month of May 18.
tarehe 18
Tarehe 18 mwezi wa 5 2068.
na 8.
That date comes, you die, even in Tartarus.
Tarehe hiyo inafika unakufa hata Tartarus.
When that date comes, you will die anywhere, even if you're floating in the sky.
Hiyo tarehe ikifika utakufa popote ulipo, hata kama unaelea angani.
You cannot escape the death of God.
Hauwezi ukakwepa mauti ya Mungu.
The hardest thing is to escape when God has said you are dying.
Kitu kigumu ni kukwepa wakati Mungu amesema unakufa.
Unless He extends your living like the King Hezekiah.
Isipokuwa aongeze siku zako za kuishi kama mfalme Hezekia.
Hakuna mnabii wala mtume wala mchungaji wala there is no witch, there is nothing. When God says you are dying today afternoon, you are dying.
Hakuna chochote wala yoyote. Mungu akisema unakufa leo mchana, unakufa.
The only one that can reverse that death, it's himself.
Mtu pekee ambaye anaweza karudisha hiyo mauti ni yeye.
So you are taken to these realms. Maybe let me say paradise. Unakumbuka paradise, right?
Paradiso
Paradise is the what is happening, what we already said, eh?
tayari tumeshaongelea hii.
It's the good part.
Ni sehemu nzuri.
There's nothing good about the underworld, but
Hakuna kitu kizuri kuhusu kuzimu, lakini
ndio danganya toto yani tuite, si ndio, eh? So now even there, there are people that were taken when they were young.
that is where there is a delusion. Hata pale kuna watu ambao walichukuliwa wakiwa bado wadogo kufanya nini?
To do what? To serve the devil.
Kumtumikia shetani.
There are people, yes, the devil can just like you. You went to paradise with your friend.
Ulienda paradiso na rafiki yako.
When I say paradise, I'm not talking about heaven, okay?
Nikisema paradiso siongelei mbinguni, down.
Chini. You went to paradise with your friend to ask for, to become business people.
Ulienda paradiso na rafiki yako ili muwe wafanya biashara.
One of Lucifer's girlfriends likes you.
Mmoja kati ya magirlfriend wa Lucifer akakupenda.
One of the queens in the underworld,
Mmoja kati ya malkia kule kuzimu, they liked you.
amekupenda. Do you know what she can say? She can do?
Unajua anachoweza kufanya?
She goes to her boyfriend and says, give me this one.
Anaenda kwa boyfriend wake anasema nipatie huyu.
And then suddenly you went together, and then there is a condition.
Alafu
One of you must remain for the other to become what they want, or you die both.
ghafla mmeenda pamoja afu unaambiwa mmoja inabidi abaki ili mwingine akafanikiwe au mfe wote.
Unajua wewe unachukulia poa kuzimu, ujue unaenda tu, ngoja tuende tukaombe utajiri. Wapi?
Let's go and ask for riches.
Nani anakupa utajiri bure?
Who will give you riches for free?
The girlfriends of Lucifer can like you.
Ma girlfriend wa Lucifer wanaweza kukupenda.
Nakwambia hivyo because I know they are the seductive spirits za ulaghai.
Ni roho za ulaghai.
They are the most lustful spirits you can ever find under the sun.
Ndio roho zenye tamaa kuliko unaweza ukakutana nazo ulimwenguni.
So you can be there, umeenda pale, and then they tell you one of you has to remain.
Mmoja wenu inabidi abaki,
And one will become rich double.
na mmoja atakuwa tajiri mara mbili.
So you become rich like the way your friend angekuwa tajiri and you become rich kama wewe. So now, sio kama hawajui nani wanamtaka, but that's how the condition will start.
Lakini hilo ndo sharti litaanza.
Somebody has to remain.
Kuna mtu inabidi abaki.
Only kumbe unatakiwa kujua tu kuna mtu kule kuzimu amekutamani, amekupenda, anataka ubaki umtumikie kule.
Someone liked you, they want you to remain there and serve them.
So okay, so what do you do? They give you tasks according to your hearts.
Wanakupa kazi sawasawa na moyo wako.
Kule kule.
There underworld.
Here in paradise, here. You're not going back on earth anymore. You need to prove.
Haurudi tena duniani.
And they know that between these tasks, the one the queen wants will fail.
Na wanajua kwamba kati ya kazi hizi ile ambayo malkia atataka utafeli.
Yani yule ambaye ametakiwa tunamwekea mitihani migumu zaidi ili ashindwe.
The one that we want will give them a difficult task so that they fail.
Huyu tunamlegezea. You are dealing with demons and devils. They are not your friend.
Unashughulika na mapepo na mashetani, sio marafiki zako.
So you fail and you remain where?
Kwa hiyo unashindwa, alafu unabaki paradiso.
In paradise. Years pass.
Miaka inapita.
I'm giving you scenarios because unaweza ukawa unashangaa. For you to understand this, I have to begin hapa kwanza unielewe vizuri.
Yes.
Why people can remain in the underworld vizuri sana na wakaishi for years.
Miaka mingi.
So kuna situation whereby they just like you.
Kuna hali ambayo wanakuwa tu wamekupenda.
Yes, kama wewe wageni wamekuja nyumbani and then kuna mtu umempenda ukasema, "Huyu abaki."
Let this one remain.
That devil's a lie. Turn to your neighbor, say neighbor.
Mgeukie jirani yako, mwambie jirani,
Usijaribu vitu vitakudodea.
don't try things, they will come against you.
So now, this person remains there for, let me say, maybe they went when they were 25.
Walienda kule wakiwa na miaka 25, miaka 25.
25 years. They stayed there for 50 years.
Walikaa kule miaka 50.
And in the calendars of God, they are supposed to die when they are 75.
Na katika kalenda ya Mungu inabidi wafe wakiwa na miaka 75.
So miaka 25 aliishi duniani, miaka 50 alimtumikia shetani, miaka 75 anatakiwa kufa, muda umefika. Where do they go?
The time is inabidi waende.
They go to hell.
Wanaenda kuzimu.
Yule alochukuliwa msukule akakaa kule in Tartarus, akahukumiwa, akapewa kichapo, akapigwa, akatumikishwa na nini nini, anaenda wapi?
They go where? Hell.
Hell is where you go when the time of God comes.
Kuzimu, hapo ndipo mahali ambapo unaenda wakati muda wa Mungu ukiwa umefika.
People are looking at me.
Watu wananitazama.
Biblia inasema wakamkazia macho Yesu. I don't know if we have viewers watching us.
Yes, man.
All right. Nionge, nionge kama wewe vile ulivyo, nami ninaomba niwe Bwana wa mabwana. All right?
Yes.
You are living on earth.
Ulikuwa unaishi duniani.
So tutoe hii, eh? Tutoe kuzimu, jehanamu, tutoe, remove all these things. You are living on earth.
Toa hivi vyote, ulikuwa unaishi duniani
Maybe you are in Tanzania.
na uko Tanzania.
Whatever you are, haijalishi ulikuwa nani.
Popote, namna ulivyokuwa haijalishi ulikuwa nani.
But you lived a life that did not please God.
Lakini uliishi maisha ambayo hayakumpendeza Mungu.
No one bewitched you.
Hakuna aliyekuloga, hakuna mashetani waliokuchukua.
No devils took you. You lived until the age that God wanted. You are supposed to die when you are 86. You died when you are 86.
Uliishi mpaka muda ambao, wakati ambao Mungu alipanga. Ilipangwa.
Ulitakiwa uishi miaka 86, ukaishi miaka 86.
Bila kwenda huko, without going to these places, you are going to hell.
Unaenda kuzimu.
This is a person that has never involved himself with this.
Huyu ni mtu ambaye hajajiunganisha na vitu hivi vyote.
Sio, umenielewa?
Yes.
Yani kuna namna tu hakumpendeza Mungu. It doesn't matter. Watu wengi sana hawampendezi Mungu.
Many people does not please God.
Maybe they did not die in Christ.
Pengine hawakufa katika Kristo
Yes. Or anything. You are going here.
ama chochote kile. Unaenda kuzimu.
I'm giving you, nataka nirahisishe ili nisieleze sana. Yaani wewe utaelewa tu, okay, maana yake ndo hivi, then we move to the next one.
Yes.
So misukule inaenda huku.
So zombies, they all go here.
Wale ambao walimtumikia shetani, it can be in a cult.
Inaweza kuwa kwenye vyama vya asili, muda wao ukifika wanaenda kuzimu.
When their time comes, they are going huku. A human being, a normal human being, anaenda huku.
Mwanadamu wa kawaida, kwa nini kinatokea hapa?
So what happens here? Fire.
Moto,
All right, it's fine, it's fine, it's fine. Let's write fire, torment,
tuandike moto, mateso, maumivu, mahangaiko,
pain, suffering, thirst, hunger.
kiu, njaa,
Okay, turudie tena. Pain,
maumivu,
hunger, thirst,
njaa, kiu,
torment.
mateso,
You don't sleep forever.
haulali milele,
Lack of breath,
kukosa pumzi,
beaten, pigwa
unapigwa
constantly,
kwa mwendelezo
forever.
milele,
You burn in fire forever.
unaungua katika moto milele.
If your punishment requires fire.
Kama adhabu yako inahitaji moto.
In hell, not everyone is in fire.
Kuzimu,
Actually, kuna watu wengi sana wako in hell and hawajawahi kuungua moto wa kule.
there is a lot of people who are in hell and they've never burnt by fire.
Fire is actually for men of God.
Moto kimsingi ni kwa ajili ya watu wa Mungu.
In hell, eh?
Kuzimu, fire,
Moto ni kwa ajili ya watu wa Mungu.
it's for men of God, not you.
Sio wewe. Now, I don't know wewe sasa, do you have a calling?
Asa sijui you now. Una wito?
If you have a calling and you're playing with it, you're going there, you're going straight to the fire.
Kama una wito na unafanya mchezo, ukienda kule unaenda moja kwa moja kwenye moto.
Naomba nirudie tena. The most painful torment in the, okay, every torment, yani kila mateso, every torment is painful.
Kila mateso yanaumiza,
Every torment. Hamna nafuu, hamna mtu ambaye yupo kwenye nafuu. But fire is specifically for men of God.
lakini moto ni maalum kwa ajili ya watu wenye wito wa Mungu.
The men of God section is at the bottom of the mountain.
Sehemu ambapo watu wa Mungu wanawekwa ni chini, mwisho kabisa katika sakafu ya mlima.
Zile floor za chini za mlima ndo watu wa Mungu, men of God, their section is close to the fire. Ni kama hapa na hiyo pulpit. That's where you unawekwa. And volcano, you know volcano?
That's where you are put. Na volcano,
Okay, Prophet, moto ukoje? How is the hellfire? Simple.
moto wa kuzimu ukoje?
The one you see that erupts in mountains.
Ule unaoona unalipuka katika milima, moto wa ujiuji.
Liquid fire. Tunaita volcano, lava, something like that.
Yes.
That fire.
Moto ule.
Kaiangalia leo, Google it vizuri, angalia, take zile video, save and remember me.
Go and look at it and save the videos. Kumbuka
That fire ndo inaounguza huku.
huo moto, that is the fire that is burning there.
Yaani sio kiberiti fulani, no. You see how you are right now.
Unaona ulivyo sasa hivi.
And then you go and burn in volcano, and then the problem in that place, you don't die.
Alafu kaenda uungue katika volcano, na shida ya pale ni kwamba haufi.
Or let me say, life recycles.
Au niseme
Maisha yana mzunguko. Yani ukiwa unakata roho unaamka tena. Ukiwa unakata, when you're about to die, you revive. When you're about to die, you revive. So you can burn, unaweza ukaungua mpaka umekauka kabisa, then unarudi kuwa binadamu tena, nyama inarudi tena, then the process begins again.
then mchakato unaanza upya tena.
Hell, in hell, this place, I've been there.
Kuzimu, mahali hapo kuzimu,
Yani hii sasa sikwambii story tunazo, so I have been there.
nimefika hapo
With my two eyes.
kwa macho yangu mawili,
Ndio maana naweza nikakwambia men of God wako wapi. I can tell you because I've been there. I have been there. Inside the mountain.
nimefika pale ndani ya mlima.
You enter in a tunnel. It's a mountain.
Tuliingia katika andaki, ni mlima, tuliingia katika mlima.
You enter a mountain. Yani kama vile kwenye mlima kwa nje unakuta kuna pango.
There is a cave outside, but it's not a cave, it's the door.
Lakini pale sio pango, ni lango. Then there are two demons. Lile lango likifunguka mnapita. Kwa hiyo mnapita kama kwenye pango. At the end of the tunnel, mwisho wa hilo pango, at the end of the cave, there is an old man that is right.
Mwisho wa pango, mwisho wa hilo pango
He has many books.
kuna mzee ana vitabu vingi sana,
He has many books.
ana vitabu vingi,
And books kabisa, vitabu. And anyone that is there, au anatakiwa aingie pale.
vitabu kabisa. Na yeyote ambaye yuko pale, they are supposed to enter.
Njia ni moja tu ya kuingilia na kutokea.
There is only one way to enter and to come out.
You don't disappear and appear. You pass through. In the realms of the spirit, even spirits are physical.
Katika ulimwengu wa roho, hata roho zinashikika hivi katika ulimwengu wa roho.
Katika ulimwengu wa roho, kumbuka upo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo huwezi ukawa roho kwenye ulimwengu wa roho. You are physical in that realm.
You cannot be a spirit in the realm of the spirit.
Utokei na kupotea, sijui unaruka, kama ulivyo hapa unatembea kwenye ardhi.
The way you are, you are walking,
You step on the ground, you are not floating.
Hauelei.
Even in heaven, you are not floating.
Hata mbinguni hauelei.
Everything is solid.
Kila kitu kinashikika.
So it's you kabisa wewe binadamu kama, yani in hell ni kama vile tuseme umetoka kwenye usingizi.
Kuzimu
That's how it will feel.
ndo itasikika hivyo.
You died, then umeamka.
Ulikufa, then you woke up.
That's simple like that. Yani you see, you don't complicate it. Prophet, how is the process? You sleep and you wake up. Yani kama vile umelala usiku umeamka asubuhi. You remember everything.
Unakumbuka kila kitu.
The last time I was in a bus going home.
Mara ya mwisho nilikuwa katika basi, narudi nyumbani.
The bus got an accident.
Basi lile lilipata ajali.
Oh my God, I'm dead.
Nimekufa, Mungu wangu.
You remember. You're not a zombie.
Utakumbuka. Hauwi msukule.
You remember your mother, your husband, your wife, your house, your breakfast.
Unamkumbuka mama yako, mume wako, nyumba yako unaikumbuka. Chai yako utaikumbuka.
Kwa unapenda chapati, you remember it.
Utakumbuka.
You are entirely you.
Unakuwa ni wewe kamili.
100% you.
100% wewe.
Just in a different location, but it's you.
Ni kwamba tu upo mahali pengine, lakini ni wewe.
They are demons. It's a prison area for anyone that was not in God.
Kuna ni gereza kwa ajili ya yeyote ambaye hakuwa katika Mungu.
In that place, demons, they are the rulers of that place.
Mahali hapo mapepo ndio watawala ama viongozi wa mahali pale.
They hate human beings
Wanachukia wanadamu kwa moyo wao wote.
with a passion. In this place, the demons that are there, they are ni kama vile maaskari gereza.
Mahali hapa
Imagine you are in a prison whereby the guards are demonic spirits.
pata picha, upo katika gereza ambalo walinzi wake ni roho za kipepo.
Just imagine ili uelewe ubaya wa hilo gereza. Kwa sababu sasa hivi hapa tukipeleka Segerea ni binadamu mwenzako.
Pata tu picha.
Ila the place utamani mtu aende, mtu you know, it's not a good, and it's your fellow human beings.
Yes, sio sehemu nzuri. Na ni wanadamu wenzako,
But it's not a good place.
lakini sio pazuri.
Now imagine You are in a prison and the prison guard is a demon
Pata picha sasa, upo katika gereza, alafu walinzi wa hilo gereza ni mapepo
that is 3 times taller than you.
ambaye ni mrefu mara tatu kuliko wewe.
They have a head of wanaitaga a lizard, a kenge. You know kenge? Wangapi wanamjua kenge alivyo?
Yes.
Unaona kichwa chake, the way exactly like that.
Kichwa. Kama vile
Ndivyo alivyo. The teeth.
meno yake,
The demon itself has not eaten,
pepo mwenyewe hajala, hajanywa
drunk for generations.
kwa vizazi na vizazi vilivyopita.
And the spirit itself naturally, mazingira yale yameifanya lile pepo liwe violent. Yani likikuangalia wewe linaona linatamani kukurarua tu. Because even itself it is tormented by the condition.
Kwa
Lakini it's yani lenyewe linatembea ila wewe upo kwenye selo, afu wao ndo wenye funguo za zile selo. So it can open for you, bring you out, it can open and enter.
inaweza likakufungulia, likakutoa, inaweza likafungua likaingia.
People are raped by demons.
Watu wanabakwa na mapepo.
I saw it with my eyes.
Niliona na macho yangu.
Look at your neighbor, say neighbor.
Mwangalie jirani yako, mwambie jirani,
There is no God there.
hakuna Mungu kule.
The only place in this universe where God does not exist.
Sehemu pekee ambapo Mungu hayupo,
Naomba ukumbuke hiyo kauli. You are in a place where God, when you, yani Elohim, Jesus, Allah, Buddha, God does not, whatever language unataka umuite, he does not exist.
uko mahali ambapo Mungu Elohim, wewe unavyotaka kumuita, hayupo kule.
You will say Buddha, they will tell you, let's go and show you Buddha.
Utasema Buddha, watakwambia twende tukuonyeshe alipo.
Yupo kule. I don't want to mention others because itaingilia dini za watu.
He is there. Sitaki kutaja wengine because I will interfere others' religions.
So, watakupeleka ukamwone.
They will take you there.
Are you calling this one?
You see. Unamuita huyu?
Sasa baada ya hapo ukishaonyeshwa unayemuita yupo pale, si ndo basi tena sasa.
When you are showing the one that you are calling is they are there. Yeah.
Only Jesus, my friend.
Ni Yesu pekee rafiki yangu.
Look at your neighbor, say neighbor, only Jesus.
Ni Yesu pekee.
Everything else is fake.
Kila kinginecho sio halisi, ni fake.
Wapo kule, wapo, wapo, wapo.
They are there.
Wapo. Wapo walioleta dini za ajabu ajabu duniani, wapo.
The one who brought funny, funny religions.
So hell is a place where humans go when they die out of Christ.
Kwa hiyo kuzimu,
Only, yani narudia tena, to escape hell,
ili kukwepa kuzimu,
nisikilizage sana nikwambia follow Jesus.
hear me very well, nikiwa nakwambia mfuate Yesu.
That is the way out.
Hiyo ndo njia pekee ya kuepuka.
Unalala ibadani, wewe unaijua hell wewe.
You are sleeping in church.
Mwangalie jirani yako, mwambie hell wewe unaijua wewe.
Do you know hell?
You're sleeping in church.
Unasinzia kanisani.
There is somebody in hell that is in hell because of such a habit.
Kuna mtu kuzimu ambaye yuko kuzimu kwa sababu ya tabia hiyo.
And they are asking if I could only get one chance to be in church and tell people never to sleep in church.
Na wanaomba kama angepata nafasi kidogo tu ya kurudi duniani na kuambia watu wanaolala kanisani wasilale kanisani.
How do you sleep in the house of God?
Unasinziaje katika nyumba ya Mungu?
In the house, unajua watu wanachukulia poa hivi vitu eh?
People, they take easily these things.
Anyways, ngoja niliweke pembeni sana because nimeliongelea sana.
Let me put it aside. I have spoke of it a lot of time.
It's fine.
Ni sawa.
Ila usije ukadhani you're not going to hell because sinalala tu kanisani. You are going to hell.
Unaenda kuzimu.
A serious human being cannot sleep in church.
Mwanadamu ambaye yuko serious hawezi akasinzia kanisani.
Anyways, tuiache hiyo because tusije tukawafukuza kanisani. Tuiache.
Let's leave it aside.
So in hell,
Kwa hiyo kuzimu,
anyone can go as long as they don't, they are, in the book of John,
katika kitabu cha Yohana,
John 3, anasema kwamba anyone that does, it's fine, anyone that does not come to Jesus cannot go to the Father.
Yohana 3, he says, yeyote ambaye hamwendei Yesu hawezi akamfikia Baba.
And Jesus is the only way. Akasema mimi ndiye njia ya uzima wa milele.
I am the way to eternal life.
Way to eternal life. Mimi ndiye
I am.
njia ya uzima, mimi ndiye kweli. I am the truth.
Mimi ndiye kweli.
Akasema anyone that wants to go to the Father will have to pass through the Son.
Yeyote ambaye anatakiwa kwenda kwa Baba lazima apite kwa Mwana, lazima amwamini Mwana.
Needs to believe in the Son. Amwamini Mwana. John 12:12 says, whosoever believed in Jesus became the Son of God.
Yohana 12:12 nasema yeyote aliyemwamini Yesu alifanyika mwana wa Mungu.
Read for me. John 12:12. Yohana 12:12.
Yohana 12:12.
Soma.
Nayo siku ya pili yake watu wengi,
Ah, no. Which John are you reading? John 12. John 2:12.
sorry, John 2:12.
Read for me John 2:12. Uh-huh.
Biblia inasema Yohana 2:12.
Uh-huh. What does it say?
Baada ya hayo akashuka mpaka Kapernaum.
Apostle, give me a minute.
I'm sorry, Father.
You are lying to me. Which Bible are you using?
I'm sorry, Father. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry.
Wait. John 1:12. All right. It makes sense. It's me. John 1:12. Sir. Read for me. But to all who received him. Read for me.
Yohana 1:12.
What does it say?
Bali wote waliompokea,
Naomba tunamalizia sasa. Naomba uandike hilo andiko John 1:12 ili ukumbuke the only way unaweza uka escape hell. Aha.
bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Watoto wa nani?
Wa Mungu.
Mungu. Ukisikia neno Mungu, Mungu, wale wanayemwamini Yesu ndio wanafanyika kuwa watoto wa Mungu. Si tumesoma eh? Mungu, you become the son of God. Rudia tena Apostle, please don't be distracted. Focus. Rudia tena.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Ndio wale ambao wameliamini jina lake. Jina gani hilo? Jina la Yesu.
Jina la Yesu.
So Jesus is the only one that will make you escape this place.
Kwa Yesu ndiye pekee atakufanya uepuke mahali hapa.
Only.
Peke yake.
Out of that you are going to this place. Hiyo ni haina mjadala, haimaanishi, haijalishi wewe ni nani.
Mbali na hiyo,
Ile ndo, that's when you see the scripture, we prophesied in your name, sijui we cast out devils in your name.
it doesn't matter who you are. Tulitabiri kwa jina lako, tulitoa pepo kwa jina lako.
Alafu ataambia ondokeni mbele zangu sikuwajua, mnaenda hapa.
You'll tell them you are going there.
Ndo hao men of God ninaoongelea hapa.
Ndo naongelea watu wa Mungu hao.
Kwamba prophet, sasa men of God wakoje hapo? Ni wale ambao walitabiri kwa jina lake lakini hakuwajua.
Those who prophesied in his name but he didn't know them.
Walihubiri kwa jina lake lakini unajua maana kutu kwamba go away, I did not know you, it's because they had no,
Hawakuwa na mahusiano yoyote na Yesu.
they had a calling.
Walikuwa wana wito.
They had an assignment.
Walikuwa wana kazi.
They had all this but they did not have this.
Walikuwa na hivi vyote lakini hawana mahusiano na Yesu.
So unaweza ukatembea kwenye wito wako, katika kusudi lako,
You can walk in your purpose, your calling,
relationship.
lakini mahusiano.
Mwangalie jirani yako, ambie mahusiano.
Turn to your neighbor, tell them relationship.
Yes, hallelujah.
Amen.
Nadhani imeeleweka, nisitaki kutumia nguvu nyingi. Let's finish, eh?
Tumalize.
Aya, lake of fire, Jehannam. Si hii imeeleweka, right? All right.
Yes.
Jehannam. Right now there is nothing in this place.
Kwa sasa hivi hakuna kitu mahali hapa.
In that place there is nothing.
Katika ziwa la moto hakuna kitu sasa hivi.
Nionge, nionge. Revelation 20:14.
Kitabu cha Ufunuo 20 mstari wa 14.
Alafu tutakuja kumalizia na ile Hebrews yangu, si ndio?
Yes.
All right. Revelation 20:14. Naomba tusome please. Ufunuo 20:14.
Biblia inasema
Then death and Hades were cast into the lake of fire.
mauti na kuzimu zikatupwa katika
All right. Let's begin from verse 11 hadi 15, mstari wa 11. Then I saw a great white throne.
kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa.
Now you need to understand, hello, the lake of fire, Jehannam, is a place where ipo,
Hello. Ni mahali ambapo papo.
lakini nataka uelewe ili andiko ndo linaeleza vizuri lini, ni nani atakuwepo humo, ni namna gani, ni lini. Umeanza kusikia usingizi tena? Amen zenu zikianza kushuka frequency, your people are about to sleep. Hello?
Hello.
All right. Naomba tufungue Ufunuo
Revelation 20
20, 11 to 15. Read for me, son.
mstari wa 11 mpaka 15. Kisha nikaona kiti cha enzi
Then I saw a white throne.
kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake.
That's God. That's the Lord. Huyo ni Bwana.
Huyo ni
And I saw the throne. Nikaona kiti cha enzi na aliyekaa kwenye iko kiti cha enzi. Nchi
na mbingu zikakimbia.
zinakimbia. Did you hear that?
Umesikia hiyo?
Tumshukuru Mungu kwa ajili ya uwepo wake, hatukimbii. The real God, we run.
Mungu mwenyewe tunakimbia.
Yani, this is the, siku moja nikajuzi nikakwambia this is an illusion.
Nikakwambia hiki ni kiini macho tu.
Can you imagine sisi tunamkimbilia Mungu makanisani? God.
Mungu,
Biblia inasema nchi na mbingu inamkimbia ilivyomuona aliyekaa kwenye people ran.
watu walikimbia.
Men of God, women of God, apostles, prophets, everyone ran.
Watu wa Mungu, mitume, manabii, kila mmoja alikimbia.
Sio tu walioko duniani, hadi walioko mbinguni they ran.
Even the one in heaven.
Soma hapo apostle, it says what?
Yes.
The earth and the heaven fled.
Ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake.
Yaani hadi vilivyo vitakatifu mbinguni vikajiona sio vitakatifu, vikakimbia. Can you imagine you are in heaven and then finally you see God, you start running.
Pata picha huko mbinguni, alafu ukaja kumuona Mungu unaanza kukimbia.
Eh?
You feel unworthy.
Unajisikia haustahili
God is so pure kiasi kwamba hata ukikaa mbinguni ukija kutana naye unajiona bado una dhambi in heaven.
ukiwa mbinguni.
Yani you enter heaven right now and say, oh, unajiona mwamba, and then you, okay, let's go and see God.
Twende basi tukamwone Mungu.
The moment unaanza kusogelea Zion, you start vibrating.
Muda unaanza kuisogelea Sayuni, unaanza kutetemeka.
Your own spirit starts asking you, are you sure you are ready to see God? You, Okoro.
Roho yako inaanza kukuambia una hakika unataka kumuona Mungu wewe.
That phone of yours ambao umeiacha duniani mpaka sasa, your wife is in your phone anaangalia ujinga wako.
Hiyo simu, mke wako yupo kwenye simu. You are nonsense.
You know when you die, you leave your phone, right?
Ukifa unajua unaacha simu yako.
So now umefika mbinguni mwenyewe unasema let me go see God, then suddenly you start remembering your phone.
Unaanza kukumbuka simu yako.
The earth and the heavens fled.
Nchi na mbingu vilikimbia.
Let's finish, son. Huh?
Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na
Mstari wa 12. And I saw the dead.
nikawaona wafu.
Yeah, Apostle, huh?
Thank you. Wakubwa kwa wadogo, wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa
And I saw the dead, small and great, standing before God. And books were opened, and another book was opened, which is the book of life.
ambacho ni cha uzima. Na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawasawa na matendo yao.
Sawa sawa?
Na matendo yao.
Tuendelee.
Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake.
Death and Hades delivered up the dead who were in them. Hapa tuna Hades, eh?
Yes.
Si ndio?
Yes.
And the valley
Of the dead.
ambao ndio next week.
Ambao ndio wiki ijayo.
You're prophetic you.
Wewe ni wa kinabii sana.
Na hapa tunaangalia Hades and what? Death.
And death.
Mauti kwa hapa imeandika mauti na kuzimu.
Mauti na kuzimu.
So Hades in English hapa imeandikaje?
Kwa hiyo
Hades, death and Hades.
death and Hades.
Death. Wangapi Biblia ya Kiingereza imeandikwa death and Hades? Lift up your hands. Thank you. And next week tumebaki na death, valley of the dead, and what?
Yes. And Hades.
You're prophetic you.
Wewe ni wa kinabii sana.
Tuendelee.
Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake.
So mauti na kuzimu ni vitu viwili tofauti.
Na kuzimu. These are two different things.
The valley of the dead, valley of the,
Bonde la wafu, of the dead.
meaning whatever that is living here, it's called what? Death.
Ina maana chochote kinachoishi hapa kinaitwa mauti.
Bonde la wafu.
La wafu.
Bonde.
La wafu.
Alafu huku inakwambia mauti ikatoa.
Toa. Yes.
Kuna sehemu hapo na hawajapelekwa wapi?
There is a place they are.
Kuzimu.
They were not taken to hell.
Mauti imeshikilia watu. Kuna sijui umenielewa.
Yes, Father.
Death and Hades gave out its accounts.
Mauti na kuzimu zilitoa watu wake.
Katoa hesabu zake. Kwa mauti akatoa wake, kuzimu akatoa wake. The valley of the dead ikatoa wake, Hades ikatoa wake.
Bonde la wafu
Next week.
wiki ijayo.
Tuendelee.
Wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mstari wa 14.
Then death and Hades were cast into the lake of fire.
Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto.
Katika nini?
Katika ziwa la moto.
Aha.
Hii ndiyo mauti ya pili, ya pili.
Ndio mauti. Aha.
Yaani hilo ziwa la moto.
Mstari wa 15.
Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto.
Alifanywaje? Jehanamu.
Jehanamu.
Right now there is nobody.
Sasa hivi hakuna mtu
Bado inatokota. Alafu imeanza kutokota tangia anguko la Lucifer kabla ya Adam.
before Adam.
When Lucifer fell, God started preparing this place.
Lucifer alivyoanguka, Mungu akaanza kuandaa mahali hapa.
Hapo nimekuonyesha binadamu kwanza, si ndio?
Yes.
Revelation 20:10.
Ufunuo 20 mstari wa 10.
Oh, let's begin from verse 7 to 10. Mstari wa 7. Now, when the 1,000 years have expired, Satan will be released from his prison.
Na
Ufunuo 20 mstari wa 7.
Ufunuo 20 mstari wa 7.
Revelation 20 from verse 7 to verse 10. Read for me, son.
Na hiyo miaka 1000 itakapokwisha.
Tupo hapo. Open your Bible.
Fungua Biblia yako.
Are we there?
Tupo hapo wote?
Revelation 20 verse number 7.
Ufunuo 20 mstari wa 7.
Now, when the 1,000 years have expired, Satan will be released from his prison, mstari wa 8, and will go out to deceive the nations which are in the four corners of the earth, Gog and Magog, to gather them together for battle, whose number is as the sand of the sea. So, my son.
Na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, Shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari.
Mstari wa 9.
Wakapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa. Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala. Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti.
Subiri tena. Mstari wa ngapi?
Wa 10.
The devil who deceived them was cast into the lake of fire and brimstone, where the beast and the false prophet are. They will be tormented day and night forever and ever.
Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele.
Alafu hapo chini ndo tunaona binadamu nao wanaanza kutupwa huko, si ndio?
We now see human beings being thrown there.
Si ndio ndio? Si tumesoma hapo?
Yes. Yes.
Dunia itatoa wafu wake na watu wake, na bahari itamtoa wake. Then na wale ambao majina yao hayapo kwenye kitabu cha uzima watatupwa. Watatupwa kwenye ziwa.
Katika ziwa la moto.
We choka tu, we choka. Angalia jirani yako, mwambie we choka kabisa yani.
You get tired. Get tired.
So the lake of fire, Jehannam, it's a place ambayo ndo inaitwa final destination.
Jehanamu ama ziwa la moto ndipo mahali ambapo panaitwa mwisho.
Yaani baada ya hapo mwana wa Mungu hakuna tena shetani wala ndugu yake wala mapepo wala watu wabaya. Hapo ni malaika na wewe mtakatifu na Mungu, yani ni raha milele yote.
After there it's angels.
Yaani hii ndio inaitwa final judgment.
Hiyo ndo inaitwa hukumu ya mwisho.
Kwa sasa hell,
Kwa hiyo kuzimu,
Hades itatoa wafu wake.
mauti itatoa watu wake.
Death will remove it. Yani kila unaona hii yote all this will be cast into the lake of fire. All this that is not in the book of life hapa duniani, earth, watachukuliwa watatupwa kwenye ziwa la moto. And oh, behold, I saw a new earth and a new heaven.
Tazama nikaona mbingu mpya na nchi mpya.
Then there will be a new earth and a new heaven ambayo haina hizi.
Kutakuwa na nchi mpya na mbingu mpya.
Hiyo ni kwa ajili ya siku nyingine nitakuja kuelekeza. There is no this, there is no this.
Hakuna hivi vyote.
Alafu wale the saints that were in heaven watatolewa mbinguni, watakuja kuishi katika hiyo dunia mpya. You need to understand umilele wako sio mbinguni.
Your eternity is not in heaven.
Turn your neighbor, say neighbor.
Mgeukie jirani yako, mwambie jirani,
Hautoishi mbinguni milele, hamna hilo andiko.
there is no that scripture that you will live in heaven forever.
Son 20, hiyo hiyo 20 mstari wa 22.
Yes, Father. Mstari wa 22.
Oh, let's say 21, 20, 22, 21, 22, sorry, 21, 22. Au tusome 21, 9, 21, 9.
Ufunuo 21 mstari wa 9.
Au sijui tuanze tu 21 hiyo hiyo, maana yote ni tamu yani.
We can begin. Yes, Father, we can begin.
Hebu anza mstari wa kwanza, 21:1. Now I saw a new heaven and a new earth.
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya.
Baada ya nini? Andiko la juu hapo linasemaje? And anyone that was not found in the book of life was cast into the lake Ukishuka tu hapo umeingia kwenye verse chapter number 21.
Of fire. Chapter 21.
Si ndio?
Yes.
Inakwambia sasa after raia wako wote wametupwa kwenye ziwa la moto, inasema now I saw a new heaven and a new earth.
Baada ya hayo, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha,
Let's move. Zimepita Dar es Salaam, Tanzania, Kigoma, sijui wapi wapi, Marekani nini, gone, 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 gone.
zote zimeondoka, zimeondoka.
Hivi wewe utakuwepo mpaka enzi hizo kweli?
Will you be there till then?
Look at your neighbor, say neighbor, wewe una moyo huo wewe.
Do you have that heart?
Huko ni mbali.
This is far.
Kumbuka hapo kuna miaka 1000 ya shetani sijui kufungwa, kuachiliwa, Magog na Gog and Magog, wewe bado utakuwepo wewe.
Will you still be there?
Anyways, let's see. Then I, John, okay. Then I, John, saw the holy city, New Jerusalem. Mstari wa pili.
Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni.
But there is something amazing hapo mstari wa kwanza anasema also there was no more sea.
Wa kwanza. Yes.
Soma tena.
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana this Bible, wala hapana bahari tena. Bahari?
Unajua kwa nini? Bahari inatenga mabara.
You know why? The ocean does evil.
The new heaven hakuna aliyo tajiri kuliko mwingine. Sijui mataifa wanaita mataifa ya uchumi wa kati, mataifa ya uchumi wa chini, nini bana.
There is no.
In the new heaven, I mean in the new earth,
Katika mbingu mpya, katika nchi mpya,
technology will not be there.
teknolojia haitokuwepo.
So planes are not there.
Kwa hiyo ndege hazitokuwepo.
Sijui kama wananielewa. For you to go to China, you need a plane.
Ili uende China unahitaji ndege.
The new earth will not need that because there will not be planes.
Nchi mpya haitohitaji hivyo kwa sababu hakutokuwa na ndege.
Phones.
Simu,
Hazitakuwepo.
they will not be there.
Can you imagine there will not be phones?
Pata picha kwamba hakutokuwa na simu.
Yes? Okay, mstari wa ngapi? Mstari wa pili. Then I, John, saw the holy city. Now let's move fast, son.
Nami nikauona mji ule mtakatifu, Yerusalemu mpya, ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu.
Aha, so you see, in the new heaven, I mean in the new earth, katika dunia mpya, cities will not be built by men.
Katika mbingu
Cities will be coming from heaven.
miji haitojengwa na wanadamu, itakuwa ikitokea juu mbinguni.
Sio maneno yangu.
These are not my words.
See. Then I John saw the holy city, New Jerusalem, coming down on out of out, ukishuka kutoka mbinguni mji.
Yes.
Okay?
Yes.
From God, prepared, tayari ushajengwa. Hamna ujenzi, hamna tofali, hamna umeme. The glory covers the sky.
Utukufu unalifunika anga.
Ni kama vile mbinguni hakuna usiku wala asubuhi mbinguni.
It's like in heaven. There is no morning, no night.
The atmosphere is the same forever.
Hali ya hewa ni ile ile milele.
The city will come from heaven. So what does that mean?
Mji utatokea mbinguni. Inamaanisha nini?
Ile ambayo nimeenda, I've gone to the Father to prepare, ile kuandalia makao. Sasa ule mji wa ulioandaliwa ya makao unashushwa sasa. Kila mtu ana nyumba yake tayari.
The city that was now prepared will come down from heaven. Everyone has their own house.
Haya. Mstari wa tatu. And I heard a loud voice from heaven saying, "Behold, the tabernacle of God is with men, and he will dwell with them, and they shall be his people. God himself will be with them and be their God."
Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Mstari wa 4. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitokuwapo tena.
There will be no death.
Hakutakuwa na mauti.
Sio maneno yangu.
Those are not my words. Wala maombolezo,
Hakuna vilio.
wala kilio, wala maumivu hayatokuwepo tena.
No pain.
Hakuna maumivu, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
This, what we are living right now, it doesn't exist. It's an illusion.
Ni kiini macho tu. Na yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi akasema, tazama nayafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni amini na kweli.
Meaning it will happen.
Inamaanisha itatokea. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemchemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atayarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na
And all these sorcerers, tuendelee. Na wachawi, na washerati, wazinzi, na all these people, na waongo, shall have their part in the lake of, ambao tayari ishatokea. Kumbuka hapa New Jerusalem isha ile, si unanielewa?
Yes.
Will burn with fire and brimstone, with the which is the second, ambao tumeisoma katika chapter number 20.
Number 20.
Kwa kifupi ni kwamba
Shortly, it's that
this is the final judgment of those that are not in Jesus.
hii ndio hukumu ya mwisho kwa wale ambao hawako katika Kristo.
Na walioko hapa watatupwa hapa.
Those who are here will be thrown here.
Haufi.
You don't die.
Let me make it clear sasa, kwa sababu there is torment here, there is torment here.
Kuna mateso hapa na huku kuna mateso.
What's the difference?
Tofauti ni nini?
In hell, Bwana Yesu asifiwe, tunamaliza hapa.
Kuzimu.
Unakumbuka eh? Hell.
Yes.
Yes?
Yes.
It's like a prison.
Kuzimu ni kama gerezani.
Maabusu. You can live here for 1 million years,
Unaweza ukaishi hapo kwa miaka milioni 1 kama kuna kitu hicho.
if there is something like that. You can live since the days of Genesis.
Unaweza ukaishi kutokea siku za mwanzo.
It's a place where there is no death.
Ni mahali ambapo hakuna kufa.
You're already dead.
Tayari ulishaga kufa.
This place unateswa, alafu siku ya hukumu ikitokea, the final day, ile ndio mnaisema judgment day, siku ya mwisho duniani, bado unatolewa hapa unatupwa kwenye ziwa la moto.
Hapa
When you enter here, you are guaranteed for here.
ukiingia hapa tayari lazima utaenda ziwa la moto.
100%.
100%.
Hakuna aliyoingia hapa akaenda mbinguni. It will never happen.
There is no one that entered hell and went to heaven.
You die today, you are just waiting for this one iendelee kuwa ya moto.
Ukifa leo unasubiri tu hii to keep on
Yaani ni kwamba sehemu ambayo God is, moto wake haujakoka bado anavyotaka, na ulianza siku Lucifer alivyoanguka before Adam
kabla ya Adam.
mpaka leo sasa hivi ninavyoongea, as I'm speaking to you till today, before Adam, this thing was prepared before Adam.
Napoongea na wewe mpaka leo. Moto huu uliandaliwa kabla ya Adam.
And until today, God, when he tests the temperature, it's not hot enough.
Mpaka leo Mungu akiangalia joto la ule moto anaona bado haijatosha.
Because in this fire, not only humans that are burning.
Kwa sababu
No, remember, demons are taken to Tartarus.
kumbuka mapepo wanapelekwa Tartarus.
You are taken here.
Wewe unapelekwa kuzimu hapa.
The demons that are here, they are demons ambao tunaita guards of the prison. Yani sio wapo kwenye kifungo tu, lakini ni watesi wako. Ila mapepo kama mapepo, kifungo chao huko.
Demons, demons. They are bound in Tartarus.
Sio mnakumbuka,
Yes.
they are judged here and then Sheol, lile shimo wanatupwa huko.
Wanahukumiwa hapo. Alafu sio. They are thrown there.
Yani it's a process.
Ni process.
Wanapelekwa huko.
They are taken there.
Ndio wanatulia hapo.
Then they remain there.
Human beings are taken here.
Wanadamu wanapelekwa hapa kuzimu.
Hivi vyote vikikusanywa vinakuja kutupwa humu.
When all these things are gathered, moto wa ziwa la moto
So the fire of this place, it's a fire that is designed for Lucifer and his devils. Now imagine temperature ya kumuunguza malaika inawekwa kwako wewe binadamu.
ni moto ambao umedesigniwa kwa ajili ya Lucifer na mapepo yake. Asa pata picha, the fire that was designed for Lucifer and his demons is now put on you, a human being.
Jirani yako unajua hajanisikia, mwambie hivi, mwangalie jirani yako, mwambie jirani, wewe unamjua malaika wewe?
Your neighbor is not getting. My neighbor, do you know an angel? You?
Hivi unajua speed ya malaika? Yaani for example, if they fall wakadumbukizwa humo with their own ability.
Do you know this? When they fall there, wakiwa na uwezo wao wote, and they are thrown there.
Yaani akaingizwa humo. Let me give you another scripture, labda ndio utanielewa vizuri.
Ngoja nikupe andiko lingine.
We are finishing with this one.
Tunamaliza na andiko hili.
Holy Ghost, you are no Pentecostal. Teach me your way. Okay, hapo hapo 20 mstari wa kwanza. Then I saw an angel coming down from heaven, having the key to the bottomless pit, and he laid. Let's read for me.
Ufunuo sura ya 20 mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza.
Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni, mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake.
Na mnyororo?
Mkubwa mkononi mwake.
Eh?
Na mnyororo mkubwa mkononi mwake.
Huo mnyororo haujatengenezwa na binadamu. Umetoka wapi? Mbinguni.
Ametoka nao mbinguni.
Umetoka wapi?
Mbinguni.
Aha.
Akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani, ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000.
Akamfunga.
Miaka 1000.
Kwa nini? Ule, yani alimfunga na ule mnyororo, si ndio?
Yes.
And then mstari wa 3.
Akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake, asipate kuwadanganya mataifa tena, hata ile miaka 1000 itimie. Na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache.
Ndo kule tumesoma amefunguliwa, si ndio?
Yes.
Sasa Lucifer au the devil, lile joka, lile shetani lilifungwa au alifungwa kwa minyororo ili atulie.
Au shetani, the serpent, was bound in chains.
Yupo kifungoni lakini anabidi afungwe na mnyororo humo ndani ya iko kifungo.
They are bound, but they have to be chained
Si mnanielewa ninachosema?
in that prison. Yes.
Yaani kwamba what made him weak sio kufungwa kuzimu, ni namna alivyofungwa ule mnyororo. That chain was making him weak.
Ule mnyororo ulikuwa unamfanya awe dhaifu.
Yaani mnyororo ingekuwa umefungwa wewe na mtu, tungesema mnyororo wenye nguvu za giza. Sasa kwa Mungu tunasema mnyororo wenye nguvu za Mungu.
Za Mungu.
Yaani kwamba naturally ule mnyororo unamfanya anakuwa dhaifu, hana nguvu, weak kabisa kabisa, kama mgonjwa,
Anakuwa dhaifu. Yes.
ndio kumtuliza. Sasa wewe unaenda kutupwa nao wakiwa hawana minyororo.
You are going to be thrown together with them.
Yaani for the first time sasa umetupwa, unamwona Samiaza, Beelzebub, Oshun, Legion, Lucifer, Azazel, upo nao.
You saw Samiaza, Beelzebub, Oshun, Legion, Lucifer, Azazel. You are with them.
Turn to your neighbor, say neighbor.
Mgeukie jirani yako mwambie jirani, kina Samael.
Akina Samael. Then they remember you were saying fire, fire.
Alafu wanakumbuka ulikuwaga unasema moto moto.
Yani for the first time binadamu na shetani wanawekwa sehemu moja kwamba sasa mlichokuwaga mnakiabudu, mnakifanya, ndo huyu hapa.
What you were worshiping, doing this one now.
Ishini wote na I've been to the Lake of Fire in 2015, niliendaga huko. So napajua.
2015. I know the place.
Yani mwana Mungu, nenda Coco Beach. Let me tell you how it looks like.
Go to Coco Beach. Ngoja nikuambie inavyofanana.
Nenda Coco Beach.
Go to Coco Beach.
Coco Beach has two sections, two sides.
Ina pande mbili.
There is a place ambao yani ni tambarare tu, unaenda mpaka kwenye maji. Then kuna sehemu ambapo kuna miamba, we call it a cliff. Wangapi washakwenda ule upande ambao kuna mawe, yani kumeinuka hivi afu maji yanapiga yale mawe chini?
Yes.
Umesha? Sasa nenda that place.
Go to that place.
And then angalia mpaka macho yako yanapoanza kuishia, you realize ni maji tu, right?
Utagundua it's water only.
That's how Jehannam is.
Ndivyo jehanamu ilivyo.
From the cliff,
Kutokea pale kwenye kilima kile.
kwenye ile mwinuko, nakumbuka niliangalia hivi, niliona tu volcano with my eyes.
Kwa macho yangu.
Yani sijui nikueleze the sky, au niseme kili anga la mahali pale ni jekundu
Anga of that place, it is red
kwa sababu ya moto, yani ule, how do we put this, rangi ya moto. Si imekaa sawa nikisema hivyo?
because of the color of the fire.
Yes. Yani sijui nikuelezeaje unielewe. Yani kwa kifupi,
Shortly,
ingia kwenye mlima ambao una volcano alafu umeinuka tu huku, yani hamna pa kutokea, yani pande zote kumeinuka, lakini ubaya ule mlima hauna mwisho.
the bad thing of that mountain,
Yani ile hii imeandikwa lake. Lake unaweza kahisi labda ni lake linaloweza kuingiza a third of angels that fell. Wanasema malaika wangapi walianguka na Lucifer sana? Theluthi ya malaika walianguka na lile shetani.
theluthi ya malaika.
Jumlisha mabilioni ya binadamu dunia ya kwanza. Remember there was another earth before Adam.
Kulikuwa kuna dunia nyingine kabla ya Adam.
Na mapepo yao.
And their demons.
And dunia yetu na mapepo yetu na majini yetu.
And our world and our demons and our jinns.
Mtupwe sehemu moja. That place unavyoandikwa lake, usidhani kama ni ziwa unaloliona mtaani kwenu au kwenye kijiji chenu.
Hiyo sehemu iliyoandikwa ziwa,
We are talking about an ocean.
it's not like a normal lake. Unaongelea bahari.
Alafu ubaya wa hiyo sehemu, narudia tena, hakuna haupo gerezani, mpo kwenye ziwa la moto.
The bad thing of that place, you are not in prison.
Yaani ni kwamba unavyoingia
As you enter
milele.
forever.
Turn to your neighbor, say neighbor, you keep on sleeping.
Mgeuke. Wewe endelea tu kulala.
Sleep.
Lala.
Hate our prophet. Mwambie mchukie prophet.
Mchukie prophet.
Usipende ibada.
Don't like services.
Ngoja nimkomoe. Me, you are lying to yourself.
Mimi.
I'm going to heaven.
Unajidanganya mwenyewe, mimi naenda mbinguni.
That's why someone, unajua kuna ngoja tuende tukamsupport ibadani. You are supporting a man of God.
Let's go and support. Unamsupport mtu wa Mungu
Yaani asije akajisikia vibaya watu hawapo.
so that he may not feel bad there is no people.
Hey! Jehanamu.
Jehannam.
Narudia tena, when you son,
Yes, Father.
yani umeingizwa kwenye, yani hakuna pa kushika.
There is no any place to hold if you are thrown there.
Then umedumbukizwa. Meaning ulivyozama ndo umezama. And then remember, kama it's a lake, kuna kina, right?
There is depth.
Sasa wewe ukatupwa kwenye ziwa la moto kwa sababu somebody might say, it's only for devils.
Ni kwa ajili ya mashetani tu.
Nimekusomea nikasema bahari ikatoa wafu wake, dunia, nchi, ardhi, nchi nayo ikatoa wafu wake.
Wafu wake. Wafu wake.
Yoyote ambayo jina lake alikuwepo kwenye kitabu cha uzima, yoyote binadamu yoyote alitupwa.
Anyone, any human being was thrown.
We're not talking about spirits, human beings kwenye ziwa la moto.
Hatuongelei roho, wanadamu, in the lake of fire.
Na hiyo ndo mauti ya pili. Sasa wewe una nguvu ya kuogelea milele?
That is the second death. Do you have the power to swim forever?
Unajua Mungu ni hatari sana. Yaani Mungu akaangalia punishment, akaona watu wazamishwe kwenye volcano, wanywe volcano, iingie masikioni.
They should drink, enter into their ears.
I'm wondering hata kwa nini sijui iko milele kile. You just need few seconds, we are all dead.
Nahitaji tu sekunde chache, wote tumeisha.
But God says you will not die,
Lakini Mungu akasema hakuna kufa, lakini utaungua milele.
but you will burn forever. Naomba ukumbuke kwamba hakuna pa kukanyaga, yaani ukiingia umezama.
When you enter there, you are going down.
Okay. We are playing church.
Unachezea kanisa.
Siendi tena ibadani. Kwani prophet hataki kunisikiliza? Me.
The prophet doesn't want to listen to me.
Okay. Prophet hataki kukaa na mimi. Mimi hapa mimi.
Nabii doesn't want to sit with me.
Yeah, you're joking. Turn to your neighbor, say neighbor.
Mgeukie jirani yako.
Wewe una nguvu. Wewe yani mpaka hapa yenyewe umekonda. Sasa hivi duniani umekonda. Unaonekana mdhaifu kabisa, huna nguvu, maisha yashakupiga. Wewe, do you have the strength to swim forever?
Unayo hiyo nguvu ya kuogelea milele?
And then you have energy to kukasirika, kugombana na watu. You have the energy kumsahau Mungu. We don't have time.
Hatuna muda huo.
If you die in sin out of Christ or in sin, naomba niweke kwa sababu nikisema out of Christ unaweza ukasema mimi nampenda Yesu.
Ukifa katika dhambi nje ya Kristo, Sema nje ya Yesu, I love Jesus.
Waongo, wazinzi, wala umesikia hapo mambo mengi, eh?
Liars. Yes.
You die in those things,
Ukifa katika mambo hayo
you're going to hell.
unaenda kuzimu.
Hell and hell tu itakufanya uanze kuimagine sasa kama hii ndio hell na sio milele. What about the lake of fire?
Vipi kuhusu ziwa la moto?
Na narudia tena, the moment you find yourself here, you are going here.
Muda tu ukishajikuta upo kuzimu, unaenda ziwa la moto.
Kwa sababu hapa ulikufa kifo halali, haujachukuliwa.
Because here you died on time.
You The dates of God came and you died in sin.
Tarehe za Mungu zilifika na ukafa dhambini.
Sasa because God bado anaandaa hukumu yake ya mwisho, kuna hii sehemu imeandaliwa. Hii ndio wanasemaga mangojeo.
Mangojeo.
Wangapi washasikia hizo kauli sijui mangojeo, mangojeo, mangojeo? Ndio hii hapa sasa. Sasa hii it's not a good place.
This place sio sehemu nzuri.
I've been here, I've been here.
Nimefika hapa na hapa nimesha.
Ndio maana nakwambia hapa hamna kitu. In 2015 nilipopelekwa hapa kulikuwa hakuna kitu.
2015 when I was taken, there was nothing.
I was only hearing one sound.
Nilikuwa nasikia tu sauti moja.
Uji, unaona ule uji ukiwa mtu anapika uji kuna ile inatoka kama That's the only sound you hear in that place.
Yeah. Hiyo ndo sauti pekee unaisikia pale.
Hey, Prophet ulienda? Of course nilienda kuonyeshwa ili nije nikwambie
I went there, I was taken so that I may come back and tell you
that it is a real place.
kwamba ni sehemu halisi ipo.
My eyes have seen it.
Macho yangu yamepaona mahali hapo.
2015 I saw this place.
2015 niliona ziwa la moto.
And it's a cliff. You stand on a cliff. I was standing on a cliff, then nikaangalia hivi, nikaangalia hivi, nikaangalia hivi, mwana wa Mungu, it's only volcano. Ile uji, lile uji uji la volcano. That's the only thing you're seeing. And then nikaambiwa this is the lake of fire.
Nikaambiwa hili ni ziwa la moto.
Can you imagine in 2015 naambiwa kuhusu ziwa la moto? So I'm telling you again, 10 years later, I'm reminding you,
Kwa nakwambia tena, miaka 10 baadaye ninakukumbusha,
this place, 10 years ago ilikuwa moto. Mimi nimeona iko tayari kabisa. Mimi mpaka nikaa najiuliza sasa, this place, why are we, yani this place looks ready.
hii sehemu inaonekana iko tayari.
Nikaambiwa bado.
I was told not yet.
It's 10 years now since I last saw that place na bado.
Ni miaka 10 and it's not yet ready.
Wewe imagine unaandaa, unajua usiongee sana, chukua maji
Take water.
au tuseme uji, get porridge, anza kupika uji miaka 10.
Chukua uji.
Kwanza uji wenyewe utakauka, si ndio?
Yes.
Not that one.
Sio ile.
Look at your neighbor, say neighbor,
Mwangalie jirani yako, mwambie jirani,
we are going to change our ways.
tunaenda kubadilisha njia zetu.
Hallelujah.
Amen.
Don't, naomba ni, unajua mimi nasema, wanasema prophet wetu yuko cool. Sawa.
Our prophet is cool.
Lakini naomba usijisahau kitu kimoja tu.
Lakini don't forget one thing.
We are not here to play church.
Hatuko hapa kufanya mchezo kanisani.
We can be cool, but we know the truth.
Tunaweza tukawa tunaonekana tumetulia, lakini tunaujua ukweli.
Don't play church. Ndio maana nikakwambia knowledge hiyo unaichukua ili ukaifanyie nini?
Hatuleti mchezo kanisani. What are you going to do with this knowledge that you are taking?
And then son, unaona kama hivi nimeelekeza mtu, give them 2 weeks.
Yes. Wape wiki mbili tu.
Kuna kitu kimemkwaza huko, hamtaki tena Yesu, hataki kuja kanisani.
Something they don't like Jesus anymore. They don't want to come to church anymore.
Don't play church. Mimi nakukumbusha tu, don't play church.
Usilete mchezo kanisani.
Hallelujah.
Amen.
Don't. It's not about glory. Kwanza mimi mtu kama mimi sasa hivi nilikwambia mimi sijui wanasema nini, what do they say? Anointing.
Upako.
Yani natafuta yani mtu anayetabiri sana, sijui.
I'm looking for someone who will prophesy a lot.
Yani hivyo vitu ni vya kishamba vya zamani. Hivyo vitu vilikuwa vina trend 2019, 18. Can I prophesy? Prophesy.
Naweza kutabiri, tabiri.
Now.
Sasa hivi.
Yaani sasa hivi utamshtua nani ambaye hajaona prophecy za hatari duniani hapa? Sijui unanielewa?
Yes.
Yaani wewe sasa hivi eti utake ku prove a point, unataka kutuonyesha wewe ni mwamba. Wewe ni mwamba. Wewe unaishi nje. You are in a, this is a different season.
Ni majira tofauti kabisa.
And that season ishapita, you are doing old stuff. Ndio maana mimi nikiona mtu ana act pale, Bwana asema, naona wewe nini bana wewe?
Unafanya mambo ya zamani.
What are you trying to prove?
Unajaribu kuthibitisha nini?
Tell people that the time is coming to an end.
Waambie watu
He is coming back.
kwamba muda unafikia mwisho, anarudi.
Yaani kuna mtu sasa hivi ndo anaanza career yake ya uchungaji au ya utumishi.
Yuko moto vibaya mno.
They're on fire.
Anataka uamini yeye ni mtu mkubwa. Mungu anaishi naye.
They want you to believe they're great.
You don't need such a person in this generation.
They live with God.
You need a man that teaches you Jesus, not his abilities and powers.
Unamhitaji mtu ambaye anakufundisha Yesu, sio uweza wake na nguvu zake tu.
Yaani mimi sasa hivi eti mtu aje, sio ndo maana nikawa nasema mtu sasa hivi aje aanze kuprove kwangu mimi yeye ni nabii au yeye anaponya au yeye ana ndo maana nikasema ana kanisa lina watu 100,000.
Yes. Or they heal.
Sasa mtu wa Mungu, mimi hapo ukiniangalia mimi hapa, mimi inanisaidiaje?
What is that helping me?
Yaani wewe upae mbele yangu hivi.
You fly in front of me.
The last time I checked, you don't have a heaven.
Mara ya mwisho nilipotazama hauna mbingu wewe.
Yaani mimi paa, rudi chini, paa tena rudi.
You fly. Come back, fly and come back again.
How do we go to heaven?
Tunaendaje mbinguni sasa?
Kwa sababu hata tukipaa hapa there is a lake.
Bado kuna ziwa la moto.
Mimi bado hujanisaidia umilele. Yaani kwa sababu mtihani mkubwa wa binadamu anaenda kuishi wapi milele?
The biggest test of a human is where they're spending their eternity.
Siku moja, one day, even before I fully gave my life to Jesus,
Hata kabla sijampa Yesu maisha yangu kikamilifu,
years ago, before nimeokoka, nikakaaga siku moja, mimi ni binadamu mwenye akili nyingi sana, nikawaza hivi mimi binadamu yani nikisema mtihani, yani when I say a test in my life sasa hivi ni nini?
mtihani maishani mwangu, having money,
Kuwa na hela. Yaani nika analyze vitu vyote, nikagundua kwamba binadamu mtihani wake mkubwa, yani kwamba ambao ndo tunaupuuzia, tunauchukulia hapo, afu ndo the biggest test. When you die, where are you going?
ukisha kufa unaenda wapi?
Naomba nirudie tena.
Let me repeat again.
Your challenge right now, something that should kill you every time you think about it. Yani ukiwaza unatakiwa uumize kichwa na upasuke kabisa kabisa. Yani ujue namna ya kuescape is this thing.
Ni ziwa la moto.
Woman of God, man of God.
Mtu wa Mungu, wa kike wa kiume,
Ndio maana nikasema tunaweza tukasema in our church we are cool. We know the truth.
kanisani kwetu
We know the truth.
tunaujua ukweli.
We know that we don't play church.
Hatuleti mchezo kanisani.
That's why when we get a minute to worship, we worship.
Tukipata muda wa kuabudu tunaabudu.
When we get a minute to pray, we pray.
Tukipata muda wa kuomba tunaomba.
You think we are praying for you?
Unadhania tunakuombea muda huu?
Men that have Jesus are praying. You that is looking for Jesus is looking at people praying.
Watu ambao wana Yesu wanaomba, lakini wewe ambaye bado unamtafuta Yesu unawatazama wanaoomba.
Watoto tutazaa, familia tutazijenga, nyumba tutakuwa nazo. When we die, me forever, forever. Afu imeandikwa kabisa, anyone that their name was not written in the book of life,
Ni milele. Yeyote ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima
they were cast into the lake of fire.
walitupwa katika ziwa la moto,
And that's the second death.
na hiyo ndio mauti ya pili.
Together with the devil and his angels, they were cast in the lake of fire.
Pamoja na shetani na malaika zake walitupwa katika ziwa la moto.
Kuwa na moyo safi.
Have a pure heart.
Kuwa na moyo safi.
Have a pure heart.
Naomba nirudie tena, usiwe mnafiki.
Don't be a hypocrite.
Usiwe mjanja mjanja. Usikae kimkakati, unawaangalia watu kimkakati, unawapigia watu mahesabu. Huo ni ushamba.
Don't make calculations on people.
Unamwaza mtu ambaye anamwaza Yesu.
You are thinking of someone who is thinking of Jesus.
Sasa si unajiumiza mwenyewe eti? Na uzuri wake, je, kuna watu ambao wameenda mbinguni? Yeye ndio.
Are there people who
Mbingu ina watu kibao. Sasa hivi ninavyoongea kiba, when you go in heaven you will wonder, mbona watu wengi alafu tumeambiwa mbinguni watu ni wachache.
heaven has a lot of people. Ukienda mbinguni,
Nani amekwambia wewe? Watu wanaenda mbinguni.
people are going to heaven.
Is it possible? Of course.
Inawezekana kabisa.
Asilimia nyingi sana. Yani katika tena nikakwambia kwenda mbinguni wewe tengeneza mahusiano na Yesu.
Just create a relationship with Jesus.
Mahusiano na Yesu ni kwamba hata ukikosea mkimbilie Yesu.
Relationship with Jesus. Even if you are wrong, run to Jesus.
Mimi sina mwingine wewe, yani wewe Yesu, wewe nikubali kama nilivyo mimi.
I don't have any other. You, Jesus, just accept me as I am
Na unisaidie.
and help me.
Nisaidie kuishinda dhambi, nisaidie kushinda ndo yani jilazimishe.
Help me to overcome this sin. Force yourself to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jipendekeze.
Force yourself to Jesus.
Ikija when it comes to Jesus Christ, wewe hamna mwamba.
Inavyokuja kwa Yesu,
We are all human beings created by him.
wote ni wanadamu tumeumbwa na yeye.
So naomba nimalize ibada ya leo kwamba don't play church.
Let me finish this service kwamba
Hatuji hapa kwa sababu tunajaza mpaka kule juu. We don't care about that. Tunakuja kwa sababu ndio sehemu pekee ambapo tunakumbushana juu ya Kristo.
hatujali. This is the only place that we remind each other of Christ.
Something that grounds us. Kuna kitu ambacho kinatufanya hatutoki sana nje ya mstari.
Yes, Father.
Sijui umeelewa?
Yes.
Yani binadamu ana tabia ya kujisahau. Umejisahau. Lakini tukija Jumanne tunakumbusha, we get back. Friday tena tunarudishwa tena kwenye line.
Tunarudi.
Jumapili like that. At least kuna sehemu ambapo tunaweza kusema Baba, naye akasema naam.
There is a place we can call him Father and he answers, forgive me.
Nisamee. Father, we pray.
Baba, tunaomba.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Because of you, this place does not belong to us.
Kwa sababu yako kuzimu, ziwa la moto sio sehemu yetu.
This is not our portion.
Sio fungu letu.
We are for Jesus.
Sisi ni wa Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Somebody lift up your voice.
Mtu mmoja inua sauti yako juu.
Thank you, Jesus, for salvation.
Asante Yesu kwa ajili ya wokovu.
Father, I bless you for this house.
Baba, ninakubariki kwa ajili ya nyumba hii.
You have allowed me to hear these words, words of life.
Umeniruhusu kusikia maneno haya, maneno ya uzima.
Thank you, Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Somebody thank him 1 minute.
Mtu mmoja mshukuru Yesu dakika.
If you are